Usijenge nyumba ya namna hii contemporary au hidden roof kwa dhana ya kupunguza gharama za ujenzi. Nisikilize, usijenge nyumba ya namna hii hapa, either iwe ni hidden roof kwa maana ya bati la kujificha, kama litakuwa linamwaga maji upande mmoja sawa, lakini contemporary ambayo itakuwa inavuna maji kupitia down pipes, yale mabomba ya kushusha maji. Usijenge nyumba za namna hiyo kama utakuwa na dhamira au dhana ya kupunguza gharama za ujenzi, hasa kwenye kupaua. Sasa hili nimekuwa nikilizungumza sana, lakini leo hii nataka nilizungumze hapa kwenye video na wengi muweze kuelewa. Kwa nini ninasema hivi? Ninasema hivi kwa sababu aina hii ya majengo sio majengo yenye gharama ndogo za ujenzi. Kwa sababu kama utatumia gharama ndogo za ujenzi, basi jiandae kujenga nyumba ambayo itakuwa chini ya kiwango na itakugharimu tu. Unaweza ukachukua muda mdogo sana ukifanya nyumba yako kuwa useless, nyumba yako kuwa ya hovyo, nyumba yako kukosa thamani na nyumba yako kuwa mbovu. Kumbuka haya majengo ukiyajenga kwa gharama ndogo, hasa kwenye kupaua, itakuwa na ulazima wa haraka sana au itachukua muda mdogo sana kutengeneza nyufa zitakazopelekea jengo hili kuvuja. Haya ni majengo ambayo ni style, ni majengo ambayo ni fashion na ni majengo ambayo yanajengwa kwa watu ambao wanataka muonekano tofauti wa majengo yao na sio majengo ya gharama ndogo. Hapa nimekuletea jengo lenye jumla ya vyumba vitatu vya kulala, chumba kimoja ni master, chumba kimoja ni self, lakini chumba kimoja ni single, sebule kubwa, dining, jiko pamoja na store, na ni nyumba ambayo ina upana wa jumla ya mita 11.6 na urefu ni mita 12.2. Of course sio jengo kubwa sana lakini ni zuri, na hili jengo linatumia jumla ya tofali za blocks 3000 na bati zake ni 40 za futi 10, mbao zake za kench ni 100. Sasa unaweza ukajiuliza kwa nini jengo kubwa namna hii likatumia bati 40 za futi 10. Iko hivi. Bati 40 za futi 10 zitategemeana na angle pitch kwa maana ya mwinuko wa bati, lakini pia bati hizi huwa hazina mwinuko mkubwa sana kwa sababu ni bati ambazo zinakaa ndani na zinajificha, kwa hiyo mwinuko wake ni mdogo, ndio maana zinakuwa bati chache. Sasa unaweza ukajiuliza swali, kwa nini nilikwambia ni nyumba za gharama kubwa ikiwa zinatumia bati chache hivi? Ndio, bati ni chache, lakini zitakutumia gharama kubwa kuset mfumo ambao utazifanya bati hizo ziweze kudumu na kukaa muda mrefu bila kuvuja au kuleta changamoto zozote zile pale, kama ilivyo nyumba ya kawaida tu. Kwa hiyo kama utatumia gharama ndogo kutengeneza namna hii ya bati, basi lazima itakuvujia tu. Labda ujenge nyumba ambayo itakuwa na chumba kimoja peke yake. Kama ni chumba kimoja na sebule, basi unaweza ukatengeneza hidden roof au contemporary ikawa na gharama ndogo. Almost hasa hasa hidden roof, kwa sababu contemporary itahitaji kuvuna maji juu kupitia mabomba. Yaani ukisikia contemporary mara nyingi ni majengo ambayo yanakuwa yana bati la ndani, lakini bati hilo haitokei nje katika upande wowote ule pale, maji yake yatavunwa kupitia mabomba ya kushusha maji chini. Sasa hizi ndizo kiboko, yani usije ukayakanyaga kama unajikuta una bajeti ndogo kwamba ujenge contemporary kwa gharama ndogo, utajikuta unajenga nyumba ambayo itakuja kukuvujia mapema sana. Unless otherwise, yani ni bora utengeneze hidden roof. Hidden roof ni bati ambayo upande mmoja inaonekana. Kwa hiyo wewe mwenyewe unaweza ukachagua aina upande wote unapo maji yatakuwa ikimwagika. Kwa hiyo hidden roof inamwaga upande mmoja maji. Hata hili jengo ambalo nakuonyesha hapa, hii ni hidden roof, sio contemporary. Kwa hiyo ina upande wa nyuma huko ambako bati linaonekana na inamwaga maji moja kwa moja huko. Nikwambie tu kwamba ramani kama hizi na zingine nyingi zote tunapost katika mitandao ya kijamii, lakini pia nikusihi tu subscribe katika YouTube channel yetu uweze kufikiwa na video nyingi zaidi ambazo tunaendelea kuziweka huko. Niendelee na maelezo yangu ni kwamba ukijenga hidden roof au contemporary lazima utumie gharama kubwa sana kwenye kuset, hasa kwenye upauaji, lakini pia utatumia gharama kubwa sana kurekebisha au kuweka vizuri ukuta wako wa nje ambao unakutana na maji mara kwa mara. Huu ukuta ni lazima utumie gharama kubwa sana kuweka protector mbalimbali ambazo zitakuwa zinakinga ukuta huu usidhurike na maji ambayo yatakuwa yanaukuta ukuta huo mara kwa mara. Usipofanya hivyo, ina maana jengo lako litachukua muda mdogo sana na kuonekana gofu. Yaani litaonekana gofu kwa muda mdogo sana. Na ndio maana majengo kama haya ambayo mengi yamejengwa kwa dhumuni la kupunguza gharama za ujenzi huwa yanaonekana kama magofu baada tu ya muda mdogo. Ni kwa nini? Ni kwa sababu yanakosa vitu muhimu katika kuta zile ambazo zinakutana na maji moja kwa moja. Sawa? Lakini pia ukija kwenye upauaji, yes, kwenye upauaji napo sio kila mtu anaweza kupaua hii. Unaweza kutumia gharama kubwa pia, lakini bado ikawa imepauliwa kwa chini ya kiwango. Kwa hiyo Ni lazima uwe umejipanga vya kutosha kujua ni nani atakuja kujenga nyumba hii hapa, lakini pia uwe na ramani. Usipokuwa na ramani napo inaweza kuwa changamoto ukajikuta unatengeneza swimming pool kwa upande wa ndani, yani mvua ikinyesha basi lazima muogelee humo ndani. Karibuni sana, asanteni kwa kunisikiliza.